Kama unapita sana mtandaoni, hasa hasa TikTok na Instagram, utakuwa ni shahidi kwamba kipande cha Ibraah kwenye remix ya Wivu, ngoma ya J Combat, ambapo huko ndani yuko na Baddest, Bad Weed pamoja na DJ Mushizo, utawaua waache wafe. Ni kipande ambacho kina trend sana mtandaoni, ni kipande ambacho watu wengi wanakifanyia challenge na ni kipande ambacho watu wengi wanakiappreciate kwamba Ibraah ameua kinoma. Sasa hii inampa wasiwasi Dulla Makabila kwamba huyu Ibraah mbona kama ni msanii wa singeli huyu, mbona kama anaua sana kwenye singeli. Hii ni ngoma ya pili ya singeli, anafanya vizuri. So namuuliza Ibraah, isije ikawa Harmonize ndo anakufanya uimbe mabongo flavor wakati wewe ni msanii wa singeli. Hem, tuambie. So Dulla ameandika hili kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, na nimeona Ibraah amemjibu pia. So nataka nikusomee kile ambacho amekiandika Dulla, lakini pia alichomjibu Ibraah. Lakini kubwa la msingi ni kwamba Dulla ana appreciate uwezo wa Ibraah kwenye upande wa singeli na anasema anaua sana. Anasema hii ni ngoma ya pili amemwona anafanya vizuri. Kama unakumbuka Dole Migo remix pia Ibraah alikuwepo. Because I love to sing, I will sing it. And if you don't want it, I will sing it anyway. Don't let me go. If you my baby, you love me forever. If you wanna go, my heart will... Nimesahau. Lakini Don't Let Me Go ya Kinata MC, Ibraah aliua sana na ili trend kama ambavyo hii Wivu ina trend pia. Oh yeah, oh yeah, oh yeah we, oh yeah wanangu wa gang gang, Konde gang gang. So umeona na Harmonize ame react kwenye hii video, naye ni noma kabisa. So Dulla amezungumzia Harmonize kufanya hii video, lakini pia Ibraah kumurder kwenye singeli. Nakuja kukujuza hapa hapa, nikukumbushe tu niko na Goldberg. Hawa niko nao siku zote, lakini pia niko na Mtash Motors, bila kuwasahau Magic Builders International pamoja na ndugu zetu wanaitwa Webline Computers. Tuko nao hapa. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Dulla Makabila, unaweza kumuita Abdallah. Yeye ameshare kile kipande ambacho Harmonize anaimba hii ngoma ya Ibraah inaitwa Wivu. Actually ni ngoma ya J Combat, sorry J. Ni ngoma ya J Combat, amewashirikisha Baddest, amemshirikisha DJ Mushizo and Ibraah. So Dulla ameandika, ila Chinga umeimba sana humu, ufike muda useme kweli kama wewe ni msanii wa singeli, ila Harmonize ndo kataka tu uimbe Bongo Flava. Hii singeli ya pili naona unaniulia, una uwezo mkubwa sana. And then Ibraah akaja kuirepost yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram pia, and then akamjibu kwa kuandika, asante kakaangu Dulla Makabila, ila nakukumbusha tu usisahau kama anasema usisahau, na kama ulikuwa hujui, mimi nimezaliwa ili kuja kuimba tu, sina kazi nyingine. Akaweka emoji za kushukuru, anasema ni kazi yangu, anasema ni kazi yangu music. Ameweka na emoji ya love hapo. So yeah, Dulla naye naona amekuja kujibu ya Ibraah, kweli msahaulifu. Eti kazi yako music tu, umesahau kazi yako ile ya majimama ambayo wote mnapata raha ila inakulipa. So yeah, naona Ibraah ame reply kwa kucheka na kuweka emojis hapo pembeni. Lakini kubwa la msingi ni kwamba alichokizungumza Dulla ni kikubwa sana, kwamba Ibraah ni singeli ya pili anafanya na ameua kinoma, na nimekukumbusha ya kwanza ni Dole Migo ambayo ili trend na watu walikubali sana verse ya Ibraah kule kwenye ile singeli. Ya pili ni hii hapa. Lakini pia nimemwona yuko studio anafanya singeli nyingine. Sijakwambia kuhusu vitu vingine, ila the man can sing. Mmoja kati ya wasanii ambao ninawakubali sana, wana uwezo mkubwa sana kwenye huu muziki wetu wa Bongo Flava. Siwezi kumwacha Chinga. Ibraah siwezi kumwacha. He have that talent. Yani he have that talent. Na nafikiri kwa yeyote ambaye anamtazama Ibraah kwa jicho la kimuziki, basi anafahamu kwamba hii ni tunu ya muziki wetu. Niongee Kiswahili sanifu. Hii ni tunu kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, kwa sababu tuna wasanii wengi wanaofanya vizuri, na kama wanavyosema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, basi Ibraah anaongeza nguvu kubwa sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava kwa ujumla, kwa sababu I bet he can rap. Naamini kwamba Ibraah anaweza kurap pia, kwa sababu uwezo wake ni mkubwa. Bongo Flava anaifanya tena, yani anafanya kwa uwezo mkubwa sana. Singeli same same.
No wonder if he can rap too, but he can sing taarab. Yani he have that talent. Yani unajua mi naamini sana kwenye uwezo wa Ibraah. Yani naamini anaweza kufanya vitu vingi. So kama anaweza kufanya singeli, he can rap too. He can, simaanishi kwamba rap ni sawa na singeli, namaanisha kwamba anaweza kunyumbulika kutoka kwenye singeli akaingia kwenye rap, taarab, he can do that. I bet he can do that. So big shout to Harmonize kwa sababu yeye ndo aliamini katika Ibraah wakati hamna mtu ambaye anamwamini. Yani alimtoa from scratch to this point. Man, big shout to you, Konde Boy. Big shout to you, my brother. You can do this, you know? Unajua watu wanaoamini watu ambao hawajaaminiwa na wengine wana kipaji au niseme wana jicho la tofauti, kwa sababu si watu wote wanaweza kuamini kwenye uwezo wa mtu. Unajua, sisi hapa tuko kwenye nafasi ambayo we can judge, lakini hatuwezi kurekebisha. Yani unajua mtu anaanza kusema yani unajua huyu angefanya kitu fulani na kitu fulani angekuwa bora, lakini unajua ile ya Mwijaku anasema nilimuuliza malaika kama anaenda toilet kama sisi, akanijibu. Sasa na mimi I can say that watu wanaojudge siku zote wanasema huyu angeimba muziki fulani, huu hawezi. Lakini watu ambao hawafanyi, yani anakutoa pale, anakwambia haya, studio hii hapa, imba muziki huu hapa. We need that kind of people, kwa sababu watu wengi wako kwenye nafasi ya kujudge, hawapo kwenye nafasi ya kusaidia. Yani mtu anakujudge sio ubadilike, anakuembarrass mbele za watu, anakuembarrass au anakuunderrate ili na wewe mwenyewe ujione kama mimi sina thamani au mimi I can't do that. Lakini kuna watu wengine ambao wanakuencourage kwamba no, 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 you can do that, hata wewe kama hujiamini. Yani kwamba no, mimi siwezi kuongea mbele za watu, lakini mtu anakwambia no, unaweza. All you have to do is stand there and start talking and don't look to people's eyes. Yani usiwaangalie kabisa, wewe angalia juu. Assume kama hawapo and keep talking. Mtu mwingine anakwambia, yeah, huwezi kuongea. Unajua pale wako watu wengi sana. So you can't talk. You know, nyingi, yo. You better trust on us because we have so many things to offer, you know? So Ibraah ni moja kati ya watu ambao waliaminiwa from the scratch na Harmonize. Ndio maana unaona kwa namna moja ama nyingine Ibraah huwa anamuheshimu sana Harmonize na kwa kama anampraise kwa sababu ulikonitoa bro, hakuna mtu ambaye alikuwa ananijua. And here we're talking about some people knows me. Who am I? Unajua? So big shout to Harmonize, as I said, big shout to him kwa sababu ametoa, tunasema ametoa almasi mchangani. Ogopa na nini, lakini yeye ame dig, ametoa ile almasi, ameenda nayo kwamba bro, you deserve to be here and further. So big shout to Harmonize na Ibraah mwenyewe for keep doing this, you know. So Dulla Makabila ame appreciate. Wewe pia ume appreciate, unauamini uwezo wa Ibraah kwenye singeli? Drop your comment. Mimi ni Sarafina Jerry, behind the camera ni Juma Koba, Kahungu, kijana wa Athmani anaitwa KB Pixel.